Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji wetu wa kipindi chetu cha tafakari ya siku, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu ametupa tena siku ya leo ikawa njema kwetu, hata tumeweza kuiona na afya tele. Ubarikiwe na wewe mwenzangu ambaye Bwana amekupa neema hii. Tunayo tafakari siku ya leo inayotoka katika kile kitabu cha Isaya sura ile ya kwanza mstari ule wa 21 na kuendelea. Biblia inasema, mji huu uliokuwa mwaminifu umekuwaje kahaba? Yeye aliyejaa hukumu ya haki, haki ilikaa ndani yake, bali sasa wauaji. Fedha yako imekuwa takataka, divai yako imechanganywa na maji. Mungu ni mwaminifu, na mbali ya uaminifu ni mtakatifu. Ndio maana akasema kwenye Mathayo, ni heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana. Lakini akasema tena kwenye Zaburi ya kwamba ni hao wenye mikono safi ndio wataweza kupanda kule juu mahali yeye anakaa. Na anasema katika hii Isaya sura hii ya kwanza mstari wa 12, mjapo ili kuonekana mbele zangu, ni nani aliyetaka neno hili mikononi mwenu, kuzikanyaga nyua zangu? Msilete tena matoleo ya ubatili, uvumba ni chukizo kwangu, mwezi mpya na Sabato kuita makutano. Siyawezi maovu hayo na makutano ya ibada. Manake nimechoka, sitaki. Ndio anasema siyawezi maovu hayo, kwa maana yamekithiri. Kwa nini tunasoma maneno haya? Tunasoma maneno haya ama tumesoma mistari hii ya kujazia hapo kutaka kuonyesha mimi Helena kama mtu, mimi Oak Mission kama huduma, mimi Helena kama familia, mama mwenye watoto na familia. Sasa kwenye maeneo yote hayo, mimi Helena kwenye biashara yangu, mimi Helena ofisini nilikoajiriwa, mahali kokote ambapo niko, ambapo nimeshikamanishwa nako kwa namna yoyote ya kazi, ya kifamilia, kindoa, hivyo kikanisa, Bwana anauliza, mji huu uliokuwa mwaminifu umekuwaje kahaba? Kuna wakati tunapokuwa ama tulipokuwa, ndio neno sahihi, tulipokuwa tunaingia katika wokovu, tulikuwa na unyenyekevu wa aina fulani uliobeba uaminifu ndani yake. Lakini tulivyokuwa tunaendelea katika wokovu, tulienda tukizoelea mazingira ya wokovu, hali tulizokuwa tunakutana nazo, mwisho tukajikuta tumeshazoea na tunaona wokovu ni kawaida. Matokeo yake katika kuzoea tukajikuta sasa tunaanza kujichanganya tena polepole na kule mahali ambapo tulitoka. Kwa maana yale ambayo mwanzo tuliyaona ni mabaya, sasa hayaonekani tena ni mabaya machoni petu. Lakini bila kujua kwamba kuna kitu ambacho shetani ameshafanya kwangu, lakini mimi sijui. Kwa sababu tunafahamu wote, na nimekuwa nikisema sana katika tafakari nyingi ya kwamba macho ya Hawa yaligeuzwa. Kwa hiyo ninapofika mahali nikajichanganya, nageuzwa moyo. Kama ilivyokuwa Hawa, moyo uligeuzwa, macho yaligeuzwa. Wale wana wa Israeli waliokwenda kule kuabudu, yani waliwasindikiza wale waliokuwa wanaabudu sanamu Baali Peori katika ile Hesabu 25, wakawa wameenda huko wakaabudu pamoja nao na kufanya yale ambayo Si stahili kufanyika, lakini wao wakafanya kwa sababu walienda wakajihusisha, wakajiungamanisha na wale ambao hawakufaa. Anasema sura ya 25 Hesabu mstari wa 3, ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori. Sasa walijiungamanishaje na Baali Peori? Walijiunganisha na Baali Peori kwa sababu waliombwa na wenzao waende nao kwenye ibada zao, na wao wakaenda. Unaona, sasa walipoenda bila kujua, Biblia inasema kwamba mstari wa kwanza anasema basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula, wakaisujudu hiyo miungu yao. Pamoja na hawa sasa Waisraeli wakaenda. Na unafahamu kabisa kwamba Mungu alionya wa Moabu yani Israeli wasichangamane na wa Moabu kabisa. Sasa na wao hapa wakaanza kufanya zinaa na hao wanawake, wakakutanika nao, wakaanza kulala nao. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wakawa wanajiungamanisha nao bila kujua, ama navyo bila kujua. Ndivyo ambavyo ilikuwa kwa hawa. Na katika kujiungamanisha na Baal Peori, maanake kujiungamanisha na wanawake wa Moabu ni kujiungamanisha na miungu yao. Kuna vitu huwa tunavichukua vya kawaida, lakini sio kawaida. Chochote ambacho tunafanya kina impact, kina mguso wake unaotoka mahali, na kule unakotoka ndiko sasa kutakuja kunifunga mimi. Mimi nitaingia kwenye kifungo hicho. Kwa hiyo ninapojiungamanisha na watu wa Mungu, kwa maana jamii ya Mungu iliyookoka, jamii ya Mungu inayonena kweli, kwa maana yake wameokoka, wanaishi katika utakatifu, nitafungiwa nira na wao kupitia nira iliyowafungia wao ambaye ni ya Kristo Yesu. Kwa hiyo mimi nitajikuta ninaanza kuadapt, kuanza kuishi kama wao, kufanya kama wao. Yaani inakuwa rahisi kwangu kuconnect kwenye matendo ambayo wanayofanya wao na kuendelea kuishi. Kwa hiyo hawa walifanya hivyo kwa maisha yao ambayo walikuwa wamekatazwa na Bwana, lakini wakajiungamanisha na Mungu wa Moabu na wengineo, lakini wao hawakujua, na ndio hasira ya Bwana ikawaka. Biblia inasema kwamba hasira ya Bwana iliwaka. Hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Kisha Bwana akamwambia Musa, watwae wakuu wote wa hao watu, ukamtungikie Bwana watu hao mbele ya jua. Hapa ndipo pale mahali ambapo kanisa ama mtu ambaye aliyeokoka anatakiwa kuwa makini sana, na ni namna gani unatakiwa kumheshimu na kumsikiliza na yani kutii. Hilo ndo neno ambalo litakava yote, kutii yale unaopewa kufanya ama yale unaotakiwa kufanya ama yale unaofundishwa, yale unaoelekezwa na kiongozi wako, awe ni mchungaji wako anayekulea kiroho. Kwa maana yake hivyo, unalelewa na nani kiroho? Watu wanashindwa kuelewa. Tumekuwa na matatizo mengi sana kanisani, kwenye makanisa yetu, na matatizo hayo si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ya hii ambayo ilifanyika na wana wa Israeli. Wao wana Mungu wao, wana ibada zao, wana kanuni zao, wana kila sheria zao, wana mifumo yao kama Israeli, taifa la Mungu. Lakini wakaenda kwenye kuabudu Baali Peori kwa sababu walikuwa na marafiki washaanza kutengeneza na wakawataka waende nao. Na walipoenda nao, Biblia ndio hapo inasema kwamba wakajiungamanisha na Baali Peori. Sasa kanisa la Kristo tuwe macho. Hizi ni siku za mwisho na ni nyakati ambazo zimebeba hatari kubwa kuliko unaoweza kuifikiria. Hatari namba moja iliyobebwa na nyakati hizi Ni ile ambayo utakapofanya mzaa, wewe ambaye unaipenda kuchungulia chungulia kila mahali, wewe unayependa kudokoa dokoa kila umekuta saa nini, ngoja nidokoe hii nyama nionje, ngoja nidokoe hii nionje, ngoja nidokoe hii nionje. Iko kionjo onjo hicho, uelewe kabisa kwamba inakuungamanisha na Mungu wa mahali hapo. Sasa leo tunafahamu kwamba hii ni tahadhari Bwana anasema tupeane kama kanisa, ili tuweze kutengeneza njia zetu zikae. Kuna tahadhari ambayo lazima tuipokee kwamba tunaelewa hizi ni siku za mwisho, na tunafahamu kabisa kwamba shetani ana madhabahu zake ambazo amezisimika na zinatenda kazi ambazo zinafanana. Katika kufanana, Biblia imesema katika Mathayo kwamba Bwana yule alipokuja kupanda mbegu zake za ngano, usiku watu walipokuwa wamelala, adui shetani alikuja akapanda magugu. Sasa wakati shetani anawapandikiza watumishi wake ili waweze kuachilia roho zinazotoka kwake kuwaingia watu, yeye hana shida na wewe tena, anasema usihame huko kanisani kwako, lakini uwe na mganga wako wa kienyeji ambaye ukiwa na hiki na kile utaenda kwake, maana wewe baba yako wa kiroho na mchungaji wako hafanyi yale wanaofanya wale. Kwa hiyo wewe unamuona kwamba huyo hawezi, kwamba huyo hana nguvu za kiroho. Kwa hiyo wale ambao unaowaona ambayo ndio sasa unakonektiwa nao, kama ilivyokuwa kwa taifa la Israeli, wakaambia twendeni, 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 twendeni. Kwa hiyo wakaenda, kumbe wanaenda kuingia mahali pabaya, kwa sababu roho chafu ziliwavaa. Na roho chafu zilipowavaa, ndipo waliporudi kwao wakaanza kufanya yale walikuwa wamefanya kule waliona watu wakifanya. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mahali utakanyaga uache kuondoka na roho ya mahali hapo. Ndio maana ukiingia kwenye kanisa ama kwenye nyumba ya Mungu ambaye Mungu yupo, ukiondoka lazima utaondoka na roho ya Mungu. Lazima utaondoka na badiliko. Lazima utaondoka na hofu ya Mungu. Lazima utaondoka na kupondeka. Lazima utaondoka na kunyenyekea. Na ndio mwanzo wa mabadiliko yako. Na kila utakapokuwa unaenda katika kanisa, nasema nyumbani kwenu sasa, mahali unalelewa, kama ni mahali pa kila itwapo leo utakuwa unaenda ukibadilika. Labda wewe mwenyewe ndio huo umefanya shingo ngumu, na sio shingo ngumu tu. Sasa wewe ndio uwe ni yule unadokoa hapa kidogo, ngoja nionje hiki, ngoja nionje. Sasa hivyo vionjo hivyo ndivyo vinavyobeba hatari, ama ndivyo vinavyohatarisha maisha ya wokovu, na ndivyo vitakavyozuia watu wengi ambao ni kweli tuko makanisani ambao tunaabudu kwenye madhabahu za Mungu aliye hai, lakini tulikuwa tunaenda kwenye vionjo kwa siri, hata mchungaji wako ajui. Maana Jumapili, hakuna Jumapili ulikosa kwenda kanisani, lakini siku fulani za katikati ya wiki uliendaga kule. Ehe, kule mnakopewaga irizi. Ehe, kule mnakopewaga maji. Ehe, kule mnakopewaga hiki na kile na kile. Sasa bila kujua, kumbe unajiungamanisha na Mungu wa huyo na wa hayo. Kanisa ni wakati wa kuwa makini sana. Sasa ukishaunganishwa na hao, ndio sasa tunakuja kwenye tafakari yetu. Ukishaunganishwa na hao, vitu vyako vinanajisika. Chochote unachoshika kinanajisika. Kunajisika kwake ni kwamba kile ambacho ulikuwa unafanya kikiwa kimebeba utukufu, mathalan unafanya biashara, malaika walikuwa wanazingira hapo, malaika walikuwa wanakusaidia, ukiomba wanafanya. Lakini sasa wewe kwa sababu ya kudokoa dokoa, wamekuja wale wenyewe wa huko, ambaye badala ya malaika wa Bwana kuna malaika wa huko ambaye ni mapepo. Wale ndio watakao kuwa wanakusaidia, wale ndio watakao kuwa wanakufanya uinuke. Na wewe ndio utasema kwamba jamani, sasa hivi yani mambo ni mabambam, Mungu Bwana ameniona. Unafurahia. Lakini kufurahia kwako bado hujaelewa kwamba unafurahia maangamivu. Kwa sababu Bwana anasema hivi, mji huu uliokuwa mwaminifu umekuwaje kahaba? Wewe Esther uliyekuwa mwaminifu kwa Mungu wako, Umekuwaje kahaba? Kahaba ni nani? Kahaba ni yule ambaye ana mwanamume zaidi ya huyu mmoja. Sasa wewe una Bwana wako ambaye ni Yesu Kristo, umekuwaje kahaba? Umeenda kujiungamanisha kule na kule. Ni kweli ulienda siku moja, ni kweli ulienda katikati ya wiki, ni kweli, lakini umejiungamanisha. Ni kweli hujakosekana kanisani. Baba yako wa kiroho akikutazama Jumapili kanisani na kuita wewe ni mwaminifu, lakini unayo ya sirini, unayoyafanya ya jui. Nyumbani kwako umeweka chupa za maji, nyumbani kwako umejaza irizi ambazo zina simama zikipumua na uhai wa Mungu huyo Baali Peori. Ndio ambaye kilifanyika. Uhai wa Baali Peori uliendelea kupumua kwa wale watu, hata ndipo wakadai wale Waisraeli mpaka wakadai waletee wanawake wa Midiani. Ndio wakaletewa wanawake kuja kufanya nao zinaa kwenye hema, wakati watu bado wanaomboleza, wale wazee wametundikwa kwa sababu tu hawakuweza kuwazuia wale watu walikuwa wamelala. Sasa na tafakari ya leo inawahusu watumishi wa Mungu na inahusu kanisa. Watumishi wa Mungu mliopewa makundi ama tuliopewa makundi kuwalea, tuwasaidie watu na kuwafundisha kweli na kuwaonya na kuwasaidia na kuwaasa wawe waaminifu kwa Mungu. Hao ndio ambaye tunaona leo ndani ya kanisa. Tunasema kanisani kuna shida, watu wamekuwa sijui nini. Wengine anasema kwamba watu siku hizi wamegeuka kuwa ni mbuzi, hakuna kondoo tena, ni mbuzi. Ni mbuzi kwa sababu hii. Kwa sababu hii. Sasa Bwana anauliza, na hii ndio iwe tafakari yetu leo. Nilikuwa mwaminifu kwa Mungu, na tangu ulipoanza kutangatanga ndipo ulipoanza kudharau. Hata kanisani ukiambiwa kwamba kuna mchango, we unaona kwamba kwa sababu unamwona huyu ameshakuwa bogus, puuzi. We kule ukiambiwa lete 500,000 utazitafuta, utapeleka na kukopa utapeleka, kumbe unaibiwa na unaunganishwa na kuzimu. Lakini hapa mahali ulikuwa mwaminifu mwanzo, Bwana anakutengeneza atembee na wewe, alafu kisha aonekane kwako. Wewe ukaona Mungu anachelewa. Mungu hawahi wala hachelewi. Huja at the appropriate time. Anakuja kwa wakati ule ulio muafaka na timilifu kwake. Wale ambaye tulifikiri kwamba Mungu anachelewa na kukawia, tukaenda kuzurura na kuibia. Haujaibia mtu, umeibia nafsi yako. Maana nafsi yako ndio itaangamia. Nafsi yako ndio imekamatwa. Na nafsi yako ndio hiyo sasa. Mkiwa kanisani, watu unaona mapepo yanaanza kulipuka, watu wanaanza kujiuliza tena ndani ya kanisa jamani. Yes, kwa sababu hamkuwa waaminifu. Mliishi kwa ukahaba. Katika kuishi kwenye ukahaba ndio hicho ambacho Bwana anauliza, imekuwaje? Hilo ni swali, imekuwaje? Na ukalitafakari hilo basi. Kama kuna siku ulishaibia ukaenda, na si umwambie Mungu akurehemu basi, ili utenganishwe na hizo roho, usije ukaingia kwenye hukumu na kumalizwa. Maanake wale walioleta wanawake walidungwa mishale na Phineas wakafa. Usifupishe maisha yako ya kuishi wakati ukifikiri unamtegemea Mungu, na usipoteze nafsi yako kwenda jehanamu wakati ukifikiri unaenda mbinguni. Yako mambo ambayo hatujui kama ni matatizo, lakini ni matatizo kwetu. Asema yeye aliyejaa hukumu na haki, alikuwa anatembea kwenye hukumu zangu, anatembea na haki zangu, imekuwaje sasa? Maanake ulipokanyaga pale, nafsi yako ilianza kubeba roho zinaa, ukaanza kuingia kwenye kutamani. Ndipo sasa ulipokuwa unarudi kanisani kwako, ukiwa kanisani kwako unaanza kuwa msumbufu. Mchungaji anaanza kuona kwenye ulimwengu wa roho, ama wale wengine na wa maombi na nani, anasema jamani, mbona namuona fulani kwenye ulimwengu wa roho, roho ya zinaa imemvaa. Kumbe roho ya zinaa imekuvaa kwa sababu ya nani uliambatana naye, wapi ulienda. Anasema ulitembea na ulijaa hukumu na haki yake. Anasema haki ilikaa ndani yako, bali sasa umekuwa muuaji. Sasa unaanza kuwa mharibifu ndani ya kanisa, mahali ambapo watu ndio ulitakiwa wajenge watu, lakini kwa sababu sasa umeshabeba roho ya uharibifu, unakuwa mharibifu wewe, sasa unakuwa muuaji. Anasema hata sadaka yako unayotoa inakuwa imebeba laana. Anasema fedha yako imekuwa takataka, divai yako imechanganywa na maji. Chochote ambacho unachokunywa, unachokitoa ama unachokifikiria kwamba kiko ndani yako kimechanganywa, kimechanganyika sasa, na lazima kitoke, lazima kiondolewe, lazima kibadilishwe, lazima nafsi yako ibadilishwe. Haleluya.
Wewe unayetaka kumwendea, anasema nyinyi mjapo ili kuonekana mbele zangu, mjapo ili kuonekana mbele zangu, hakikisha kwamba unakuwa uko salama. Tuachane na roho za ukahaba, tuachane na roho zinazotutesa, tuachane na tamaa ambazo hazina maana. Bwana hakuna kinachomshinda yeye, hajawahi hata siku moja. Wewe ukitaka awahi, hawezi kuwahi, atakuja kwa wakati wake ule ambao ndio mwafaka kwako wewe pia. Katika kuwahi kwako mpaka ndo kukimbia na kwenda kudokoa kule ndio kumeleta matatizo mengi sana. Hata leo unaona kwamba uko kanisani wanasema zamani ilikuwa hivi, lakini sasa naona kama roho ya zinaa imenivaa. Ili kuvaa kwa sababu kuna mahali ulienda, kuna ambaye ulifanyika kwao katika taifa la Israeli. Lakini Bwana anatuambia nini leo? Anasema ya kwamba we ambaye unayetaka kwenda mbele zake na kukaa mbele zake, basi yatafakari haya na ukayafanyie kazi, ili kama kuna siku ulishachepuka, hata kama ni mara moja tu, ingia kwenye rehema. Bwana akutakase, akuondolee hilo, ili shetani mapepo yasiwe yanapata nafasi ya kukuvamia na kukutesa. Kukuja mashambulizi hayana budi kuja, lakini yakipata nafasi, basi mlango ulikuwa wazi, lakini tuufunge mlango huo. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa kuwa umekuwa mwaminifu. Neema yako imetosha kwetu, na hata sasa tunasema wewe ni Ebeneza kwa hatua ambayo uliotufikisha. Tunaomba ukatujalie neema ya kutuondoa katika hayo ambayo yametushikilia, ili tuweze kukaa vyema kwako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth nimeomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Mungu akubariki.